Suratul Jinn
18 na 19.
aya 18 na aya 19. Suratul Jinn aya 18 aya 19 ndio hiyo Pastor Ali anataka asomewe. Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Na kwa hakika msikiti wote ni ya Mwenyezi Mungu, basi msiabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu. 19. Na hakika mja wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad aliposoma kumwomba Mola wake moja tu, walikuwa karibu kumwangukia wamwangamize kwa kuhamaki kwao. 20. Ajabu, hapa inasema mosque yote ni ya Allah, alafu mstari wa 9 anasema inapo Nabii Muhammad mtume wa Allah anaingia kwa mosque kusali, majini, dense crowd of jinns, kwa English, kwa Kiingereza, kwa ile kidogo ninajua, dense crowd, si hata crowd chache, dense hii hawezi kuhesabika. Majini wanaangukia Nabii Muhammad wapi? Kwa mosque. Unasema jini haiko kwa mosque. Sasa kama Nabii Muhammad mwenyewe yuko kwa mosque ya Allah, alafu majini, dense crowd of jini wanamzingira, jamani, hapa iko mosque ngapi hapa? Ni swali yangu. Kama watu 100 wanakuwa kwa mosque, itakuwa jini kiasi gani kwa mosque? Unasema jini haiko kwa mosque, na Qurani hii jini wanamwangukia Nabii Muhammad. Kwa Kiswahili anasema wamwangamize. Asiamini Yesu. Ukiamini Yesu utaepuka, lakini usipoamini Yesu utaangamizwa vile Nabii aliangamiza na majini, hata wewe siku ya Kiyama. Kwa hivyo swali yangu ni hii, Waislamu, kwa nini unaangamia na majini? Kwa nini unakuwa dini pamoja na majini? Okokeni kama Pasali upate uzima wa milele. Amini Yesu. Hiyo ndio swali yangu. Kwa nini unapaki huko?
Haya.
Naam,
Nafikiri swali lako limeeleweka, maanake umetoa 19.
ya 18 19, sura ya jini, kitabu ni Allah, sura ni ya jini.
18 19 kwa hamna tatizo.
Haya,
Sasa ukaweka swali kwamba kwa nini sisi tunasema kwamba majini hayako msikitini na walikuwa wanataka kumwangukia Muhammad, si ndio?
aha,
Wakati akisali.
akisali majini wanamzingira, dense crowd of jini. Kwa Kiswahili anasema wanamwangamiza, kwa English anasema wanataka kusikia Qur'an.
Okay. Okay.
Majini jamani, Mungu awaokoe.
Haya sawa. Haya, alafu haya sawa, unajibiwa sahihi.
Asante.
Unajibiwa sahihi, keti tu chini na kuitia mwalimu akujibu. Ustadh Abdulrashid leo alikuwa anataka ujibu hapa maswali. Kwa hiyo ningeomba Abdulrazak nenda pale. Leo nataka Abdulrashid kidogo ajibu hapo, maana kuna maswali mengine pia mazito kidogo. Naomba Abdulrashid aje pande hii leo. Haya. Alafu nani Ustadhi Musa Litete. Ustadhi Musa, naomba uchukue hili swali. Mbona mnasema msikitini hakuna majini na walikuwa wanataka kumwangukia Muhammad wamwangamize? Hii ndio swali ya Pastor Ali, na anasema walitaka kumwangukia msikitini, sijui ametoa wapi. Kwa hiyo deal na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe maiki bana. Aya uliyosoma 19 imesemaje?
Inasema mosque yote ni ya Allah pekee.
Asante.
Aha.
Shida iko wapi?
Shida iko hapa. Wakati Nabii Muhammad mtume wa Allah anasimama kusali, dense crowd of jini, majini hawezi kuhesabika, watamwangukia Muhammad.
Ndio. Naam.
Si umekataa Yesu? Angalia maandiko, fungulia polepole unaniuliza kukujibu.
Sasa unajua nafaa ukae karibu na msomaji.
Ndio.
Kaa karibu na msomaji halafu tuendelee.
Haya.
Sasa mimi sijaona swali uliyouliza hapo, kwa sababu hii ni kama umelalamika.
Utaona? Ndio.
Unaona, hii ni kama kulalamika. Swali, majini yakikubali kusilimu, yalikubali Mungu, makosa iko wapi?
Iko makosa kwa sababu angalia sasa majini makosa haya.
Na ngoja, unajua sisi Waislamu ndio Mungu katujalia hekima.
Yesu unasema majini ni mbaya.
Majini ni wabaya.
Asante sana. Majini hata utamtetea bado kwa sababu ni ndugu yako. Haya moja moja.
Unajua
Soma Qur'an 18 50.
pale ulipoenda haikusaidii, na hapo mwenyewe umeona haikusaidii. Kwani Nabii Muhammad kufanya ibada, watu wamwangukie, malaika wamwangukie, majini wamwangukie, si anapendwa sana. Sasa
Bora si watu, bora ni majini.
anapendwa.
Jamani, okokeni please, tafadhali. Kimbieni kwa Yesu utapata uzima milele. Unakataa Yesu, angalia Nabii Muhammad ameangukia majini.
Angalia, Pasali, Pasali, unajua umeona kama umeuliza swali kubwa, lakini hakuna swali umeuliza.
Haya. Naam. Sijauliza swali.
Sijauliza.
Haya.
Mpe Abduzaka akimaliza hiyo gari asome hiyo aya alafu unijibu.
Haya.
Kuna kwa hizi magari jamani. Leo
Wacheni kitu hivi kwa sababu huko kuna gari inakuja.
haya sawa. Sheikh, na wewe pia kwa umemaliza ungetoka tu mara moja. Bado
Ni shida. Big problem here.
songea.
Hapa imekuwa only one way drive.
Ati majini yakiokoka iko shida gani?
Haya sawa sawa, wacha aende chapchap Abduzaka.
Majini.
Majini iwezi kuokoka.
Mwenye pikipiki ondoa.
Majini mashetani itaokoka aje?
One way drive.
Haya sawa.
Mimi napenda huko.
Kuna dada huyu amesema pia anataka kusikiliza, sijui kwa wapi.
Nataka kusikiliza huko.
Ako wapi yuko dada pia?
Kama yuko dada hapa karibu amekuja ameleta na ile anakuja.
Haya.
Amesema kusikiliza.
Ako wapi?
Wala sijui.
Sawa. Ehe. Unasikia?
Aya.
Soma hiyo aya yake ya 19.
72
19.
Sura Al-Jinn.
Soma Abduzaki.
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa hakika
Patia kiti yule baba ule, patia ule kiti. Yule baba mpatieni kiti akae pale. Tunyoroshe vizuri.
na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya nani? Sawa.
Basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Na
Na hakika
anasema msimwabudu yeyote, lakini hajasema majini msiniabudu. Unaona maneno? Msimwabudu nani?
yeyote
Na yeyote. Kwa hivyo angalia, majini wanamwabudu Allah na binadamu.
kabisa.
Angalia, Mungu anasema wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun.
Wama khalaqtu jinna wal illa liya'budun.
Unaona? Kwa hivyo Mungu anasema ameumba majini na binadamu kumwabudu yeye. Unaona maneno hayo? Hebu nisome 56 51 Qur'an. Sikiliza.
Inasema mwalimu.
Hiyo ngoja hiyo na hiyo.
Hajaona huyu.
Sikiliza vitu.
Anafikiri majini yote ni mashetani. Inasema sikuwaumba majini, sikuwaumba majini na watu ila wapate kumwabudu.
Sawa. Mpe.
Hata kwa
Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na watu ila wafanye nini?
kumwabudu
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Majini ya Kikristo yanaabudu Mungu ama hayaabudu?
Hakuna majini ya Wakristo, tulia hapo.
Exactly.
Sikiliza hapo.
Wewe majini ya Kikristo hakuna.
Mwalimu,
Hakuna.
hebu nitolee majini ya Kikristo huyo.
Mpe huyo, mpe huyo.
Majini Waislamu wako, majini wa Kikristo hapo wako, mpe.
Mpe, mpe. Biblia ni ya watu gani? Sasa chukua maiki.
Chukua maiki basi, kuja karibu basi.
Sasa chukua maiki. Biblia ni ya watu gani? Shika harakisha.
Kwa andiko inasema majini wa Kristo.
Nasema kwani majini yaliyotoka kwa Qur'ani, si umesema ni ndugu zetu?
Si wewe unasema kidogo. Haya, mimi sijasema Qurani ni
Subiri kidogo. Pasta, Biblia ni watu gani? Watu gani wanatumia Biblia? Umesema majini Nauliza hivi pasta.
Nauliza
Biblia kwa watu gani?
unajinyonga.
Hazina shida. Biblia ni watu wote, hata Waislamu,
Neno la Kristo
Wakristo kanisani mnatumia nini? Wakristo bibi kanisa mnatumia nini? Biblia na Qur'an?
Tuingie huko ndiko mbali mashetani
Asante sana.
Hawa wale kwa Qur'ani majini wamesilimu.
Pasta. Subiri kidogo. Wewe umesema nitoe na siogopi pasta.
Hakuna jini amewahi batizwa. Ukibatizwa ndio unakuwa Mkristo.
Na ndio maana majini yote imekatalia kwa Uislamu.
Haya, ongea taratibu. Haya, nimeuliza taratibu.
Si wale umesikia pasta akisema kwa
Biblia watu gani wanatumia? Sema Kristo, sema ukweli.
Kila binadamu
Qur'ani kuna chapter ya majini.
Wewe kila binadamu.
Si jini iko hapo.
ndio. Kwani Qurani ni ya nani?
Na wasilimu
Kwani Waislamu wanatumia msikitini ni kitabu ya nani? Waislamu. Kaa nayo basi. Asante sana. Asante sana. Sasa leo kanisaidia Biblia. Angalia sasa kitu tunazungumza hapa. Nyakati wa Pili 11:16. Biblia iseme. Haya, sema. Wakristo mna majini yanafanya nini huko? Kama kweli nyinyi ni wa kweli, hayo majini yako kwa Biblia yanafanya kazi gani? Somaji, msomaji,
Ndio hiyo mwalimu nimeshafungua 11:15.
15 pasa pasa.
Wewe pesa angalia andiko.
Sikiliza hilo andiko.
Angalia majini kwa Biblia. Majini ya Wakristo. Tena inasema tena watoto miongoni mwa wale 30.
Naam.
Ni Nyakati wa Pili mwalimu soma.
Ya pili bana.
Mimi nafungua kwanza.
Unajua muda wangu, unajua muda hakuna Abdulrazak.
Nyakati wa Pili 11:15.
Umeona?
Nimeona mwalimu.
Soma basi.
Inasema 11:15 Nyakati wa Pili.
Naam.
Naye
Manini?
akajiwekea makuhani wa wale pa juu na wa wale majini.
Naam. Wakafanya nini?
Wale majini na wale zile ndama alizozifanya.
Naam.
Na kutoka katika kabila zote za Israeli, kabila zote za Israeli, majini wakaandamana na hao waliojikaza nia ili kumtafuta Bwana Mungu.
Naam. Naam. Waliofanya nini? Kufanya nini? Waislamu takbir. Na Biblia usimpe maiki namaliza. Mpe. Wewe ulitoa aya mingi sana, sijatoa hata sijaanza. Sijaanza kutoa. Usianze kutetemeka, ulisema mimi natetemeka. Kwa hivyo Biblia Wakristo wanatumia na majini ya Kikristo ambayo iko kwa Biblia, wakaandamana na hawa wakaenda kumtafuta Mungu. Mungu alikuwa amepotea, sijui alikuwa ameanguka kwa shimo gani.
Ili wamtolee dhabihu, ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu.
Unaona? Kwa hivyo majini ya Kikristo kwa Biblia wakaenda kutafuta Mungu, maana wao wanapotea potea, mara yuko mara pana yuko. Unaona maneno haya? Sawa. Sasa tunakuta ya kwamba hakuna mahali Nabii Muhammad au Mwenyezi Mungu Allah anamwambia Nabii Muhammad, wewe Nabii Muhammad abudu shetani ama waabudu pamoja na shetani. Hamna aya hiyo patikani wa Qur'an. Hiyo maneno nikuangalia hakuna. Yesu ndiye alichagua mashetani kuwa katika wanafunzi wake, ambaye ndio Mungu wenu. Hebu nisikilize vizuri, 6:70 Yohana. Unaona maneno haya?
6:70 kitabu cha
Yesu alijua Wakristo hamwezi kukaa bila shetani, akaona lazima wachagulie shetani ndiye mwabudu naye.
Amen. Kabisa.
Unaona maneno haya?
Yohana 6:70 inasema hivi, Yesu anasema hivi, Yohana 6 aya 70.
Unasemaje? 70.
Yesu akawajibu, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Akasemaje? Na nani?
Mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Na nani?
Na mmoja wenu, na mmoja wenu ni shetani.
Nani? Laanatullah. Waislamu takbir. Unaona maneno haya? Yesu alijua Wakristo hamwezi kaa bila shetani, akasema lazima wachagulie shetani, na ndio maana hata kanisa zote angalia, akasema majini yanakuwa msikitini, tunakubali. Mungu amesema ameumba majini na watu kumwabudu Allah, lakini majini ya Kikristo na mashetani yao zinaendaga kanisani kila siku tumepotoka sababu yako tu. Nisomee katika Ufunuo 2:11.
Ufunuo 2:11.
Pasta, angalia hapa hii mada majini wachana nayo.
Basi
Ukija nayo sasa utaumia. Tena mimi sijapata muda kusimama kutoa mada hapa. Nikitoa mada utakutoa machozi sana. Sema bana.
inasema yeye aliye masikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hapatikani na madhara ya mauti ya pili.
Naam. Ya ya kwamba naam
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kiwili.
sana sana, naam, ukaapo
Na pajua ukaapo wewe ndipo penye kiti cha enzi.
cha nani? Cha shetani.
Anaanza kucheka, anaanza kucheka.
Kwa hivyo mashetani yote yamewekewa viti kanisani, yakalia wapi?
Kumbe anajua
Kanisani.
kanisani
Je, Waislamu kuna kuwaga na viti msikiti? Hamna viti.
hakuna.
Kwa hivyo mashetani yote wale wamelaaniwa Wanakaga kanisani. Wapi andiko kwa Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wewe Nabii Muhammad uabudu na mashetani. Hiyo tujua wewe pasa wa kweli. Mpe maiki.
Mwalimu wale umenukuu na kujibu nao, kwa sababu tuko kitabu mbili mweweka hapa. Nimekutolea majini ni ndugu wa Waislamu, wajini wamesilimu, umekuwa dini moja pamoja na yeye.
Angalia, hakuna shida nayo.
Sawa?
Angalia, sikia kidogo.
Umekubali
Majini ya masilimu tumekubali, na haya mashetani
ni ndugu yako, Sikilizeni Waislamu, ati majini ni ndugu zenu.
tumekubali. Kwani kuna shida hiyo? Subiri kidogo. Yale subiri kidogo. Yale majini yamekubali wa Waislamu ni ndugu zetu, na hayo majini makafiri ndugu ya kina nani?
Okay, tulia hapo, asante.
Tulia.
Kama umekubali maji, kama nakuita kuanzia leo, tulia, kuanzia leo nikukuita Sheki Ndevu Injinari ndugu ya majini, utakataa.
Subiri kidogo.
Asante, asante.
Sikilize, subiri kidogo. Ndio. Mimi sitakataa.
Umekubali, hakuna Islam.
Subiri kidogo. Sio, sikiliza.
Hawasemi
Guruba, guruba, unakuwa ndugu ya majini, guruba utaenda wapi? Asante, wacha nisikilize kidogo guruba. Mimi nauliza hivi, nisikilize vizuri.
Unauliza, mimi nimesimama kukujibu sasa.
Nataka unijibu hivi, nimeuliza wapi andiko ndani ya Quran Nabii Muhammad anaambiwa na Allah aabudu na mashetani?
Asante. Sura nimetoa sura ya Jini ambayo ni 72:18. Qur'an anasema mufsidi ya Allah, ndio ama hapana?
Asante.
Sikiliza sasa wewe. Umeniuliza wapi andiko?
Unajua jini ni kitu kingine, shetani ni kitu kingine.
Jini ni kitu kingine, shetani ni kitu kingine. Nisomee sura 18 Qur'ani 50, sikilizeni. Jini na mashetani, nyinyi mnafanya jini ndugu yenu unafanya. Hakuna jini siku anakuwa inatengana na shetani.
Subiri kidogo.
Jini unamtetea namna gani wewe Islam?
Subiri kidogo.
Unaenda pamoja nao jahannam, unakataa Yesu.
Na kidogo. Angalia, mpe huyo msomaji.
Haya, nisomee waraka Yohana 3:8.
Moja. Haya, ngoja mpe maiki.
Alafu mpatie. Oh, unaninyima mic sasa.
Sikunyime maiki, mpe maiki.
Haya.
Unajua nakuhakikishia wale majini Waislamu ni ndugu zetu na wale makafiri ni wakina nani? 72:3 Qur'an.
72:3
Unakimbia kimbia hivyo kila mahali.
Almayo wazungu ameweka leo mpaka asimame. Hawezi kaa.
Haya, soma msomaji.
72:3 mwalimu.
Soma, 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 soma msomaji.
Anasema hivi, na kwa hakika,
Leo utatuambia haya majini ya Kikristo ni ndugu ya kina nani?
na kwa hakika,
Subiri kidogo msomaji. Ikiwa majini ya Kiislamu ni ndugu zetu, haya majini ya kikafiri ni ndugu ya kina nani? Hiyo ndio swali unataka kujibu. Haya, sema.
na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Sawa. Naam.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Unaona wale majini mapumbavu wasiokuwa Waislamu walikuwa wakifanyaje?
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia wewe, walikuwa wanasema maneno mabaya wale wasiokuwa Waislamu.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, kwa hivyo yale majini hayakumkubali Mwenyezi Mungu, yalikuwa nasema Mungu ana mtoto, na hii ndio tabia ya majini katika Marko 13 3:11. Sikiliza majini hayo ya Kikristo, kwa sababu yayo yamekataa Uislamu, yanasema Mungu ana mtoto, na ndio Mungu akamwambia Mtume Muhammad, usiabudu pamoja na mashetani.
Sikia majini ya Kristo. Kabisa. Kabisa.
Na kweli hakuna msemo anaabudu mashetani. Kanisani kuja shetani kila siku, toka pepo nyinyi.
Inasema mwalimu 3:11 Marko.
Naam.
Sikiza Almayo, Biblia inasema hivi: na pepo wachafu, mapepo wachafu,
Sasa nani wanamsifu nani?
mashetani, kila walipomwona Bwana Yesu, kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe
Wanamsifu nani? Wakisema aje? Wakisema sasa hiyo ndio nani?
ni mwana wa Mungu.
Ala takbir. Sasa takbir. Kwa hivyo mashetani, na ndio maana yale yako kwa Qur'an yakasema majini yamekubali, kwa sababu Mungu amegawa mara mbili. Kuna majini wa Kristo Na kuna majini ya Kiislamu.
31 23.
Swali, hayo majini ya Kikristo hayo yako kwa Biblia mpaka mnajaribu kukaa nayo kanisani kwa kiti. Je, ni ndugu ya kina nani kama si ndugu zenu?
Inawauma juu huyo ni shetani kama wao.
Kwa sababu yetu yamesilimu tumekubaliana nayo. Hawa hawajasilimu yako kanisani, yanafanya nini kanisani? Na hali nyinyi mnasema hamna majini.
Si mumwache ajibu.
Tumwache ajibu. Mbona mpatiani maiki?
Si umwache ajibu.
Mpe maiki.
Haya.
Ah, sasa mpe mic.
Ajabu leo hoja ni shetani na majini ni adui ya binadamu. Tumeanza hapo. Tulia kidogo please. Tulia kidogo.
Subiri pasta. Usiseme shetani na majini ni adui ya binadamu. Hapana.
Hebu nisome Quran, si adui ya binadamu. Hebu sikiliza hapa. Sikiliza hapa, shetani na makabila yake si adui. Wewe kataa Quran, wacha kudanganya watu. Nisomee sura Al-Araf 27. Sikiliza hapa sasa, shetani na kizazi yake ni adui ya binadamu. Kama unaamini Allah, hebu sikiliza, wacha nisome.
Asante. Asante.
Wacha nisome, wacha kuweka.
Sijakataa. Sijakataa.
Tena umekubali.
Sijakataa. Nasema shetani, asome.
Nisoma shetani, angalia mtaje. Haya.
Asome. Mimi sina shida. Shida yetu hayo mashetani
Na majini na kizazi yake.
nisikilize asome.
Asante. Shetani na kizazi yake, sikia.
Asome. Wewe unanisaidia tu, ukinisaidia tu, hayo majini ya Kikristo yanafanya nini huko?
Hakuna jini Makristo. Hebu toa jini Makristo.
Nitakuonyesha.
7:27.
Soma bana.
Tusome 7:27. Enyi wanadamu, shetani Ibilisi asikutieni katika matata, kama alivyotoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuonyesha tupu zao. Hakika yeye pamoja na kabila yake,
Yeye pamoja na kabila yake.
wanakuoneni, lakini
Chukua maiki, chukua maiki. Nenda, sina nenda chukua maiki nikujibu.
moja.
Chukua maiki.
Bila shaka sisi tumejalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini.
Mpe maiki ya. Haya.
Ndio mashetani wamejalia. Shetani na kizazi yake, shetani na majini. Nisome 18:50 kama si haya.
Kidogo. Unatoa kidogo, unanipa muda. Unaona?
Hata mimi
Sio hapa kama unafikia Lang'ata mna makaburi unaweka masanamu. Swali mimi nauliza hivi, hapa imezungumzia jini ama imezungumzia shetani?
Mwalimu rudia.
Waislamu tajibu. Kwa Biblia angalia, Qur'ani ina vitu vingi.
Hakuna
Qur'ani imetaja majini, imetaja shetani, imetaja binadamu, nisikilize, imetaja malaika, imetaja moto, imetaja pepo,
ni nani na nani?
Sasa hizo
imetaja kila kitu.
what are those?
Sasa hata umri yenyewe imetajwa, nchi yenyewe imetajwa, Mungu imetajwa, sisimizi.
What are all those?
Sasa wewe namna gani? Sasa hapa imetaja jini ama imetaja shetani? Hapo haraka.
Si imetaja shetani Yes.
Asante. Shetani na kizazi yake. Asante. Sio nani? Kizazi yake nani? Sio nani?
Shetani na kizazi yake
Ndio. Sio nani?
ati sio majini. Soma sura angalia na kujibu na maandiko.
Sura Pia rudie.
Mtu arudie. Hebu soma, wasikilizeni hiyo mandugu ambaye kizazi ya shetani ni kina nani? Allah amesema nini? Na leo tena Allah akarudisha akakuwa ndugu zenu, akafanya majini ndugu zenu. Somea 18:50, wacha kuruka.
Sawa.
Usiruke.
Mpe mic, mpe mic.
Haya.
Ule dada ako wapi? Ule dada ako wapi?
Wacha baba, dada anaingia kwa dini ya majini.
Sasa anaingia ako wapi?
Ama amekosa mali ya kufundisha kanisani akuja hapa unamdanganya wacha. Wacha kudanganya watu.
Asante sana. Mpe mic msomaji. Yuko wapi yule dada?
Haya.
Ako wapi?
Huyu anasema ameenda.
Mwambie akae kwa hiyo kiti, mimi simuoni.
18:50 anasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Haya, mpe.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola
Haya, mpe.
Hapo miongoni mwa
wake.
Haya, mpe mic.
majini.
Chukua mic.
Ibilisi peke yake.
Mpe mic. Wewe ndio msaka namna gani bana? Unaharibu.
Utaki kumaliza maandiko ya
Wewe ndio umepewa.
ndio wacha amalize. Amalize alafu utapenda swali.
Baba, nisikize vizuri. Hapa sio nyumba kupaka rangi. Unanisikiza baba? Nasema hivi, hapa Mwenyezi Mungu wakati anazungumzia swala kulingana vile ulivyoleta na kuuliza katika sura ya Araf, ile imezungumzia mashetani. Na anasema hapa nani alikataa kusujudu?
Na kizazi yake.
Ibilisi sio miongoni ya majini.
Subiri kidogo.
Wache asome.
Ukisema alikuwa miongoni yeye ni kivyake na wale ni
Wa majini, yeye kivyake. Kusikiliza hapo, andika hiyo haya.
sasa hiyo kwa miongoni mwa watu gani hapa?
Kwa nini unataka kumaliza
Wewe sasa hiyo kwa miongoni mwa watu gani hapa?
kikombe imebabaika hapo?
Waislamu takbir.
Miongoni mwa majini, si majini yote.
Walai wewe.
Afadhali uende ulimwambie leo umeepa. Umeepa na kuepa ndugu
Haya, kusema.
Miongoni mwa majini, sio majini yote.
yangu, sawa. Tafadhali ninaomba Waislamu msikuwe ndugu ya majini, aminini Yesu Kristo upate uzima wa milele.
Haya, asante kwa maoni yako.
Bila hiyo utaenda pamoja nao jehanamu.
Haya, asante kwa maoni yako. Hizi aya unazozitoa zenyewe sasa sivyo? Kama shetani mwenyewe alipatia hata rift Yesu ndege wewe mpaka kwa mlima mrefu. Walai pastor, sasa unalalamika kwa kiki nini? Mimi sijaona kazi yote umefanya. Mimi nilikuwa naomba atoe andiko moja inasema mashetani wanaabudu na Mtume Muhammad. Hayo uliyotoa haisemi hivyo. Na kama ulikuwa unafundisha hivyo kanisani, umepotea sana pastor. Pole sana. Hebu nione Wakristo wako hapo kwa mikono. Wakristo. 1 2 Wakristo. Mko watu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Pande hii 10.
Hata mimi ni Mkristo nimeinua.
Kweli leo ni kubwa.
Sasa unataka nini?
Sawa kabisa, karibu sana.
Unataka nini?
Hii mada pastor, nafikiri tena leo muda ulikuwa ni kidogo. Generator imetusumbua, magari wametupakia hapa. Unaonaje kesho tuianze vizuri, tukupatie dakika 20. Uzungumzie dakika ngapi? 20. Maana Waislamu wakuelewe na Wakristo wakuelewe. Lakini ukija hivi kwa kupigia pigia kidogo tu hivi itakunyonga hiyo, maana itakuwa ni kubwa, ukijaribu kumeza inakataa. Sawa baba, nione Waislamu kwa mikono kwanza. Tufanye kazi moja, mashaallah. Waislamu takbir.
Naam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Na kuombeni Waislamu tufanye hivi, tufanye sadaka mara moja ya kusaidia hii dawa. Nyinyi ndio mnasaidia hii kazi ya dawa, na mnaona vile tunaendelea kila siku, na nyinyi ndio wafadhili.